Tumsifu Yesu Kristo. Karibu mpendwa mtazamaji katika kipindi cha Tumshukuru Mungu. Tusikilize neno la Mungu kutoka Injili ya Mathayo sura ya 19 aya 23 hadi aya ya 30. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, amini nawaambieni ya kwamba itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Nawaambia tena, ni rahisi zaidi ngamia kupenya tundu ya sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Wanafunzi waliposikia walishangaa mno, wakasema, ni nani basi awezaye kuokoka? Yesu akawakazia macho akawaambia, kwa mwanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu yote yawezekana. Ndipo Petro akaja akajibu akamwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi? Yesu akawaambia, amini nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi Mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12, mkiwahukumu kabila 12 za Israeli. Na kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu, atapokea mara 100 na kuurithi uzima wa milele. Lakini wengi waliokuwa wa kwanza watakuwa wa mwisho, na waliokuwa wa mwisho watakuwa wa kwanza. Hilo ni neno la Mungu. Yesu anaendelea kufundisha juu ya ufalme wa Mungu na jinsi ambavyo katika kuingia ufalme wa Mungu hakuna mashindano. Ndio maana anasema waliokuwa wa kwanza watakuwa wa mwisho na waliokuwa wa mwisho watakuwa wa kwanza. Sisi wanadamu kawaida mambo mengi tunayafanya kwa mashindano. Tunafanya kwa sababu tunataka kuwa bora zaidi kuliko wengine. Tunafanya kwa sababu tunataka kuonekana tunaweza zaidi kuliko wengine. Lakini kumbe katika ufalme wa Mungu wote tuna nafasi sawa kabisa. Hakuna anayependelewa zaidi kuingia katika ufalme wa Mungu kuliko mwingine, au hakuna aliyepewa fursa kubwa zaidi ya kuingia katika ufalme wa Mungu kuliko mtu mwingine. Wote tunapewa fursa sawa. Kila mmoja katika nafasi yake anapata fursa ile ile, na mbingu inatungoja wote. Haijalishi nani ametangulia na nani amefuata baadaye. Wote tuna nafasi zetu. Ndio maana hata alipouliza yule kijana, nifanye jambo gani jema, Yesu alimwambia wazi kwamba sikiliza neno la Mungu, liishi, ulitii, zijue amri za Mungu na uziishi. Kwamba kuishi amri za Mungu hakuna mashindano. Na wanafunzi wake sasa wanamuuliza kwamba kumbe huyu aliye tajiri na kijana ameogopa kuuza alivyo navyo ili amfuate Yesu. Sasa basi kumbe ni vigumu kuingia katika ufalme wa Mungu. Ni wazi kuingia katika ufalme wa Mungu ni jambo gumu, kwa sababu mwanadamu haondolewi mapungufu yake wala haondolewi kasoro zake kwa sababu anaamini. Kuamini ni jambo moja, lakini pia kubaki katika hali ya ubinadamu ni jambo lingine. Na ubinadamu wetu katika mapungufu yetu, ndio hayo mapungufu tunafaulu kuyashinda kwa imani. Kwa hivi vinaenda vyote pamoja. Na Yesu anatoa mfano wa ngamia kupita katika tundu la sindano. Ngamia tunajua ni mnyama mkubwa, lakini Yesu pengine alikuwa na maana ya kitu kingine. Anachotaka kusema Yesu hapa kwamba ni ngumu mtu anayetegemea nguvu zake, anayetegemea mali yake kuingia mbinguni. Mbinguni tunaingia kwa kumtegemea Mungu, kwa imani. Katika mambo mengine mengi ndani ya jamii tunaweza tukatumia nguvu zetu, tukatumia mali zetu, tukatumia mamlaka yetu, tukayapata yote tunayoyataka. Lakini sio mbinguni. Mbinguni sharti ni moja tu, imani. Na ndio maana hapa sasa mitume wanaonyesha na wao nafasi yao kwamba sisi tumeacha yote tulikuamini, tutaweza kuingia mbinguni. Na Yesu anawaambia imani yenu inatosha, lakini imani yenu hiyo inatosha kama mnaiishi hiyo imani na mnaingia mbinguni. Kwa hiyo basi mitume hawajaingia mbinguni kwa sababu ni mitume. Wameingia mbinguni kwa sababu wameishi imani hiyo na wametekeleza jukumu ambalo Yesu aliwapatia kama mitume. Kwa hivyo hawakuingia mbinguni kwa mujibu wa utume wao, bali wameingia mbinguni kwa mujibu wa imani yao Na jinsi walivyoishi huo utume wao kwa imani. Hivi basi Wakristo wote ndivyo ambavyo tujue hatuingii mbinguni kwa mujibu wa Ukristo wetu, tunaingia mbinguni kwa mujibu wa tulivyoishi huo Ukristo, yaani mafundisho ya Kristo na ya kanisa lake. Majina yetu ya ubatizo ya Kikristo hayatuhalalishi sisi kuingia mbinguni. Kinachotuhalalisha kuingia mbinguni ni jinsi tulivyoishi huo Ukristo, na ndio utajiri wetu, kuishi Ukristo wetu, sio kitu kingine. Kwa hiyo mlango wa mbinguni tunaambiwa ni mwembamba, katika maana kwamba ili uingie kwenye mlango lazima ujipenyeze. Kwa hiyo uofanye jitihada, na jitihada ni ya kuishi hiyo imani kama Kristo alivyotufundisha, kama